Kuna tetesi kwamba huenda Joseph Guede akaondoka ndani ya Young Africans na akafanyiwa replacement na Sowah, jamaa yule kutoka Medeama. Ukiangalia quality za wachezaji hawa wawili, ni sahihi kwa Yanga kumpa thank you Guede?
Mimi naamini kwa hapo Yanga watakuwa kidogo Sowah ni mchezaji mzuri, lakini naamini kabisa kwa kitu ambacho tayari Guede ameanza kuclick ndani ya Yanga. Hayo ni mawazo yangu mimi kama mdau wa mpira, ila nilikuwa naamini kabisa wangemwacha Guede kwa sababu kuna kitu tayari hadi mikimbio ya wachezaji wenzake tayari ilikuwa ameshaanza kuiclaim. Kwa hiyo ilikuwa ni muda sahihi wa kumwacha Guede ambaye ameingia nusu msimu na kuwapa Yanga magoli 6. Kwa hiyo mimi naamini ilikuwa wamwache, baadaye angezoea hali ya hewa vizuri kama tunavyomuona Azizki. Mwanzo alianza kuingia kwa slow, sasa hivi Azizki amekliki vizuri tu kwenye ligi yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaamini kabisa uongozi wa Yanga walikuwa wampe muda tu Guede. Sowah pia ni mchezaji mzuri ambaye tumemuona kwenye mashindano ya klabu bingwa, si ndivyo? Alikuwa anacheza vizuri na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira, lakini mimi namuona weight yake Sowah ilikuwa ni kubwa sana, bado alikuwa anahitaji mazoezi ya kutosha. Yote kwa yote ni masweka wazuri, lakini mimi mtu ambaye nimemuona katika nchi yangu amefanya kitu kizuri na kila mshabiki wa Yanga anaamini kabisa Guede alikuwa anakwenda sehemu sahihi. Wangempa muda, mimi naamini hivi.
Nimesahau kuuliza ila hapa swali. Simba Sport Club kwa sasa mpaka sasa haieleweki kocha wenu atakuwa nani? Ni Juma Mgunda au kocha mwingine? Na usajili unafanyika. Ina afya kwa timu hii?
Of course mimi naamini kwa mimi sio afya, lakini hayo ndo maisha ya vilabu vyetu tumeshazoea. Simba huwa wanasajili bila kocha. Ukiwahoji wanakuambia tunayo kamati ya usajili. Ndo swali lao na ndo majibu, na ukimuuliza swali ndo majibu anayokupa. Yote kwa yote tuache wafanye hivyo kwa sababu ni desturi na mila tumeshazizoea. Scout anahangaika kutembea, yeye mwenyewe ndo anasema kwamba anafahamu anachokifanya. Kwa hiyo sisi macho yetu ni kutizama kitu gani kitakwenda kutokea. Mimi naamini Simba wangefanya usajili wa kocha kabla ya kwenda kusajili, lakini ni desturi ambazo tayari tumeshazizoea hizo. Waangalie Dar es Salaam Young Africans. Unajua mimi napendaga sana kutoa mfano wa Yanga, watu wasininakuu vibaya kwamba wewe ni kwa nini Yanga, ni kwa nini Yanga. Hapana, kuna vitu Yanga wanakwenda kubadilika. Ingizo la kwanza Dar es Salaam Young African walifanya kubembelezana sana na Gamondi, wakabahatika kwenda kumbakisha kwa sababu Gamondi alikuwa na ofa nyingi, lakini Yanga wakajaribu kushikana huku na huku wakaweza kumbakisha Gamondi. Gamondi sasa hivi yeye ndo anatoa mawazo na anatoa ushauri kwenye usajili. Kwa hiyo hata sisi tungefanya hivyo hivyo, kufanya usajili mapema, aidha kama tutabaki na Mgunda au tutampa naye thank you, kwa sababu tetesi zipo kwamba Mgunda anakwenda Tanga Coastal Union. Kwa hiyo hizi ni tetesi, hatujui kama ni kweli au la, lakini kikubwa kizuri, mimi naamini kama tungeanza na kocha ingekuwa ni vizuri zaidi, ingekuwa inapendeza.
Umeona mchezaji wa PSG Achraf Hakimi yuko Tanzania, ametoa msaada wa bilioni 1. Mimi kwa wachambuzi walikuwa wanasema kwamba bana Hakimi hajaja kwa sababu ya Yanga, amekuja kwa sababu ya Tanzania, lakini yeye mwenyewe jana amesema kwamba Rais Hersi ndo amemshawishi kuja Tanzania. Unadhani wachambuzi wanamchukia Engineer Hersi au ni wivu tu wa maendeleo?
Ndio maana mimi nakwambia kitu kizuri, kwa sababu siku zote unapowasha moto ukajificha, moshi utakuja kukuumbua. Tuache chuki, tuache ubinafsi, kwa sababu swala analolifanya engineer sio swala la kubahatisha, ni swala ambalo ni muendelezo, kwa sababu na alichekwa na watu walimdhihaki sana Engineer Hersi Said. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu unapojaribu kumfanyia mtu maovu, kuna siku Mwenyezi Mungu atamuinua. Na hiki anachokifanya engineer sio Tanzania, hata wataalamu wa Caf ndio maana walijaribu kumsogeza awe chairman wa vilabu bara la Afrika. Sio swala la kujaribu, ina maana wao waliona jicho la tatu kwamba huyu ni mtu sahihi, akae hapa aweze kutoa ushauri kwa vilabu vingine. TP Mazembe tumeona juzi walikuja hapa, walikuja kufuata nini? Walikuja kwa bosi wao ambaye ni Engineer Hersi Said kupata ushauri 1 2 3, si ndivyo? Sasa kuna watu labda wanaweza kanukuu Hakim amekuja kufanya nini? Aidha kuna vitu ameitwa na engineer au labda yeye kapenda kupitia Caf, kupitia FIFA, si ndivyo? Kuja kwenye klabu ambayo ina mafanikio, klabu ambayo ina mtu sahihi ambaye anatoa ushauri baadhi ya vilabu, na wao wakahisi kabisa kwamba hata ukipeleka kitu kwa ule mtu kinaweza kikafikika na kikaenda sehemu sahihi ambayo sisi tunahitaji kukuza soka au kiutaalamu zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima tumuongelee mtu mema. Haya usimba na uyanga tu sometime tuyaache, kwa sababu Engineer Hersi Said ni Mtanzania. Unapomuongelea vitu vizuri yule kama Mtanzania, kuna credit nyingi sana unaipa nchi yetu. Kwa hiyo Huu Simba na Yanga unatuharibu, na ndio maana mwisho wa siku kuna vitu vingi tunaharibiana wenyewe kwa wenyewe.
Unadhania kumbe hata hili la wachambuzi kusema kwamba Hakimi haja kwa sababu ya Engineer Hersi ni Usimba na Yanga?
Naam, kwa sababu kwani hao wachambuzi wengi si Simba na Yanga? Kwa hiyo wengine huwa wanaongea vitu kwa mihemko ya Simba na Yanga, lakini mimi naamini Hakimu alikuja, alipokelewa na nani?
Engineer Hersi mwenyewe.
Au tuliona pale waziri wa michezo, tulimuona mtu yoyote tofauti na injinia? Kwa hiyo kuna vitu lazima tuvikubali. Injinia ni mtu sahihi. Ni mtu sahihi, japo mimi pia viongozi wangu nawakubali, lakini kwenye vitu viwili huwa vinazidiana. Kwa hiyo injinia ni top katika viongozi.
Kupewa jezi ya Young Africans, kuona brand ya Yanga, lakini pia kutoa misaada mbalimbali ina faida gani kwa taifa? Tunajua ina faida kwenye swala la utalii, lakini kwa Young Africans wao binafsi itakuwa na faida gani kwa klabu yao?
Of course, kwa sababu haya mambo pia sisi alitufavor kipindi tunafanya back to back. Kuna wageni wengi walikuja, walikuja Sevilla. Umeona baadhi ya wakuu wa soka wamekuja. Tumeona rais wa FIFA alikuja, tumemwona rais wa CAF alikuja. Pia tulishawapa jezi. Kwa hiyo unapofanya vitu kama vile anavyofanya engineer, anaenda kuibrand Dar es Salaam Young Africa, sio ndani hadi nje ya mipaka. Sasa hivi Yanga wanaiongelea watu. Mfano mzuri wakati Yanga anakwenda kucheza na Mamelodi, Yanga ilitrend sana kuliko gemu yoyote katika bara la Afrika na nje ya mipaka ya bara la Afrika. Kwa hiyo huu ni muda sasa wa viongozi wa Yanga kuitengeneza Yanga ikawa ya kimataifa zaidi. Ikawa ya kimataifa zaidi. Na ndio maana unakuta hata usajili wao huwa anafanya kitu sahihi. Kwa hiyo mimi naamini wanachama na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa waendelee kumwamini injinia. Wanachama sio mwanachama wa Simba. Chama ni mfanyakazi wa Simba Sports Club ambao mkataba wake unakwenda kuisha kesho kutwa Jumapili. Endapo Simba watashindwa kuelewana ndani ya makubaliano yao, anaruhusiwa kwenda. Endapo Simba watakuwa na mhitaji, watakaa mezani moja kuweza kufanya yale ambayo yeye anayataka na Simba wanayataka, kwa sababu mkataba ni makubaliano ya watu wawili, pande zote mbili. Yaani makubaliano, wakikubaliana mambo yanakwenda vizuri. Lakini mimi naamini Chama anatoka bado ni mchezaji bora ndani ya Simba Sports Club.
Anasema ukiangalia hata msimu uliokwisha mechi ambazo kubwa kubwa mmeshinda mechi dhidi ya Azamfc, Chama hakuwepo, lakini
Brother, mpira hauchezwi hivyo. Mpira hauchezwi hivyo. Kwa sababu kila mchezaji ana mfumo ndani ya kocha yake kwamba anatumwa nenda kafanye 1 2 3. Kwa hiyo waliokuwepo pia ni wachezaji sahihi wa Simba Sports Club, kwa sababu Edwin Balua amesajiliwa Simba, aje itumikie Simba. Ladack Chasambi amesajiliwa Simba, aje acheze. Kwa hiyo ina maana anapokosekana mtu anakwenda kupress namba yake. Kwa hiyo amekosekana Chama, alikosekana Kibu Dennis, walikwenda baadhi ya wachezaji wakafanya yale ambayo waliagizwa na kocha. Kwa hiyo wewe ukisema kwamba eti kwa sababu Chama hayupo Simba hawezi kushinda, wewe unakuwa wewe sio mdau, wewe hujui mpira.
Kwa hiyo hapa kusema kwamba Chama alikuwa na mchango mdogo ni kama vile unataka kumwacha mtu unampa jina baya.
No, mimi naamini hivyo. Lakini Chama kuna mambo yake ya kibinadamu. Sababu hakuna binadamu ambaye amekamilika. Ninaamini Chama ana mambo yake ya kibinadamu nje, lakini vile vile kuna kitu alikuwa ametupa kwa asilimia kubwa. Mimi leo hii ukiniambia Chama aondoke Simba, kwa mimi nakwambia is okay, Chama aondoke, lakini siwezi kusema eti kwamba Chama ni mbaya. Mimi sihitaji tu Chama awepo pale Simba kwa sababu ya mifumo.
Wewe unaamini kwamba Chama alikuwa duka la Yanga pale Simba?
Hapana, mimi siamini kitu kama hicho kwamba duka. Hayo ni maneno tu ya mnafiki, kwa sababu Chama ana kiwango kizuri na lazima tukubali kwamba Yanga alikuwa bora bora, ilibeta kutufunga sisi zaidi ya mara mbili kwenye hii ligi. Hiyo alikuwa Yanga wamedeserve kwa sababu walikuwa vizuri, wana kiwango kizuri. Huwezi kusema eti kwamba walibahatisha Yanga wakatoa pesa. Hivyo ni vitu ambavyo mimi siviamini kusema kweli katika soka. Yeah.
Kwa hiyo wewe hauamini masuala.
Mimi siamini kwamba Yanga wametufunga eti kwa sababu ya kuwapa wachezaji pesa. Mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho sana kuamini hilo swala. Mimi nimeamini kiwango cha wachezaji wa Yanga kimekwenda kutugharimu sisi. Kwa sababu sisi tulikuwa tuko muunganiko wetu ulikuwa sio ya, tulikwenda kukutana na timu bora kuanzia chini mpaka juu, ndani ya wachezaji hadi nje ya mashabiki pamoja na uongozi wao. Walikuwa wamedeserve kutufunga zaidi ya mara mbili kwenye ligi.
Sasa Samu, ikiwa kama Chama anaondoka Simba Sport Club, unavyotajwa anaelekea Young Africans, binafsi kwanza tuanze kwa upande wako wa Simba, unadhani mnaweza kupata mlisi wa Chama?
Naam.
Anaweza akapatikana, lakini unadhani hasara gani ambayo mnaweza kuipata kwa kipindi hichi ambacho Chama atakuwa ameondoka?
Yaani kwanza Simba tusitegemee mwakani kama tuna uwezo wa kuchukua ubingwa. Kwa sababu lazima tuongee fact. Mpira ujue unakuwaga ni wazi. Si ndivyo? Mpaka sasa hivi Simba ameacha wachezaji 6. Si ndivyo? Wachezaji 6 na bado thank you zinaendelea.
Hakuna tunaweza tukaja tukaacha wachezaji 17, 11 au 10. Si ndivyo? Tukiacha wachezaji 10 kuja kuleta wachezaji ambao watakuja kuplace.